Niko na msanii ndani ya nyumba, ni amazing actor, ni anapenda mambo na fashion jamani, lakini karibu tena sana.
Yeah, jina langu lipo juu kwa mziki, vitu mi naweka natisha ma MCs kama Undertaker, toka Amerika, Afrika paka Jamaica.
Hey.
Ukinisikiza lazima utapungika, bado na freestyle flow na rhyme simple, naweza kwenda slow hata pia fast tempo. Niko ngangari, mi nawalisha kichapo, mistari yangu ina blow design za po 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 chiki chiper.
Ai, eh, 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 eh.
Hey, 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 hey.
Hadi nikasimama jamani.
Rojo Mo hapa aka Mr Dubai aka Amitabh Bachchan aka Shocks, yule super actor, super rapper. Kama vipi na mimi nishafika mjengoni, au sio?
Alright, ushafika mjengoni, karibu tena sana ndani ya Radio Maisha Connect.
Nimesema asante.
Yaani watu walikuwa wanakusubiria tena sana, wanauliza huyu Rojo tumemzoea akiact tena sana, lakini sasa hivi ngoma zake zinaendelea kuhit tena sana.
Au sio? Au sio? Eh. Ndio, nasema asante ya nini? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu.
Ehe.
Eh, unajua kitu watu wengi hawajui. Mimi nimeanza kama mwigizaji kule kwetu Mombasa, eh.
Uongo. Walai.
Kweli kabisa.
Aha.
Mimi nimesoma skuli moja inaitwa Serani Secondary na nimeigiza nikiwa skuli. So nilivyotoka skuli, a bunch of friends, marafiki zangu kadhaa wakaniambia, bana vipi? Si tumeform group hapa ya mziki, si wewe uongezeke hapa ndo tupige michano fresh, ushaona? So nilikuwa kuna act sana, then nikaingia kwa mziki through a friend, eh. So nikaanza kufanya na mziki. So in the midst, katika hali ile ya kufanya mziki, si mziki ukakubali kwanza.
Ikakubalika kabisa.
Eh, so mziki ulivyokubali kwanza, then I became a musical artist, as in nikaanza.
So muziki ndio ilikutambulisha.
Mziki ndo ilinitambulisha.
Aha.
So nikiendelea na mziki, kuna ngoma yangu inaitwa Mr Dubai, nadhani uko nayo. Mr Dubai, so hiyo ndo ilinitambulisha Mombasani, watu wa Mombasani wakanijua.
Naicheza. Aha.
Alafu sasa nikiendelea na mziki, yule alikuwa mwalimu wetu wa skuli kule Serani Secondary akaniambia kuna audition ya acting, wewe ulikuwa una act skuli, nenda ujaribu bahati, kuna jamaa wamekuja kutoka Nairobi, wanachukua talent za Mombasa, wanataka kufanya kazi na wasanii wa Mombasa, unaona?
Ah. Ah.
So wakapick, katika hali ya kupick role za wasanii, wakanipatia role ya mshikaji tu fulani, bad boy fulani tu hapo hivyo, mmechinja mwenzangu dem nini, nimemchukulia manzi. So akapenda karakta yangu ile director, akaniambia wewe una act poa sana, eh? You should pursue more kwa mambo ya acting, wafaa ushikilie sana, unaona?
Aya, so before all that, to introduce tujue Rojo Mo jina zake kamili, penye umetokea, penye umegrow, vile
Ndio. Au sio? So
Ehe, maana watu wengi, ehe, maana watu wengi actually
unaelewa? Eh, unajua umeanza na mistari mpaka watu wakachanganyikiwa,
ndio.
nakwambia.
hawajui lifestyle ya huyu alianza wapi.
Eh, bwana, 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 eh.
Eh.
Yo, so kwa majina yani mamangu na babangu walivyonizaa na kunileta kwa hii dunia waliniita Davis Luvaha.
Davis Luvaha.
Davis Luvaha.
Maana nikiangalia pale kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanazidi kujiuliza mbona ulijiita Rojo Mo?
Ndio. Rojo Mo. So Rojo Mo ni jina bado skuli tu skill hapo hapo Serani Secondary, eh. Ni jina lilipatiwa, ni jina la kutunga lilipatiwa na mabeshte zangu, ma classmates kwenye skuli, eh. Tulikuwa tu kwenye basketball team. So when you flexible, kuna huyu mshikaji yuko rojo rojo, so ile ika develop out of that.
Ah.
So most of my friends ambao nakaa nao mtaani ndio nilikuwa nasoma nao skuli. So for the rap group ambao tuliform, nikaenda nayo, yani ndo nikaizidi kutumia, unaona? Na it makes me outstand too from anyone else. You can't confuse. Ukisema Rojo Mo, Rojo Mo ni mmoja duniani na Kenya hii, unaona? Yeah, so majina yangu kamili naitwa Davis Luvaha, aka Rojo Mo, aka Mr Dubai, aka Amitabh Bachchan, aka Shocks.
Ehe.
Yani hizi aka zinaendelea zikiongezeka na zile role napata kwenye vipindi vya TV, maanake kila kipindi cha TV inaitwa jina tofauti.
Hizi- Ah.
So unaona natoka kama kwa Selina alikuwa anaitwa Shocks. So Shocks bado ni jina aswa.
So aka Shocks. Alright, ndani ya Connect tutazidi kuambia kwamba tuko na msanii amazing tena sana ndani ya studioni ambaye anajulikana kama Rojo Mo.
Yeah.
Nataka tupige naye story, atuambie mambo na mziki, like how can you be an actor, you be an artist, you be a father?
Au sio?
Eh.
Tuta balance zote.
Nimepata.
Eh.
Like unaweza balance aje hizo vitu zote? Lakini pia tukiendelea kupiga story nazidi kuambia kwamba hapa ndani yani tunawapatia maokoto, apart from that tunawapatia mapenzi. Yani kama unasema kwamba uko single, you're not supposed to be single anymore. Unasema yule mtu ambaye uko naye ama mtu yule ambaye unataka tukupatia hapa ndani ya Connect, mimi na DJ Genius yani tunacheza kisisi kisisi. Kuna ngoma ambayo niliona
Yes sir.
Ndio.
umetoa na Steve Simple Boy,
Na Steve Simple Boy.
Yeah.
uhusiano wako ukoaje naye?
Yeah, so nilivyokuja Nairobi, nilikuwa picked kwa kile kipindi cha Selina, so I had to relocate to Nairobi. So nilivyokuja Nairobi, nakaa mtaa unaitwa Kariobangi South. K South hapo.
K South, eh.
Yeah, so wakati huo Steve alikuwa anakaa Buru. K South na Buru si mbali.
Si mbali, Yani Unavuka tu bridge.
zimepakana. Ndio. Unavuka, yeah, hapo tu kama umeingia Buru. So nikipitanga sana, kuna the manager alikuwa akinionanga. So yule manager siku moja akaniita, akaniambia, "Angalia, tunajaribu kufanya promo ya Steve." Alikuwa anatoa ka brand ka drink, ka drink yake tu hapo ilikoko inaitwa Fresh Barida. So Fresh Barida alikuwa anajaribu kutengeneza ka jingle kake ka kuipromote. So akaniambia, "Vile wewe ni actor na tushakuona ukiact, tungependa uje ucome in kama actor kwenye hii kutengeza hii." Nikamwambia fresh, yeah. So in the midst tukitengeneza, akaniambia, "Vile bado unaimba, si Steve ndio huyu, mfanye song." Yes, hapo ndo relationship yangu na Steve ilianza, maanake tuliingia studio, tukafanya ngoma, tukafanya video, alafu tuna another song, tuna like two three songs together. So since then tumekuwa mabest, yani ni best, yani ni best yangu sana.
Lakini mbona Steve Simple Boy?
Ndio.
Unajua misamiati ambayo anatupatia pale ni kali tena sana. Ama ni juu uliona kwamba misamiati yake iko sawa, wewe ni mtu wa Coast, mna click?
Naweza sema hivyo. Unajua nilikuja nika notice nikikaa na Steve ni mtu ambaye anapenda yani viswahili za mtaani, yani avipenda sana viswahili vya Mombasa. Yani neno lolote la Mombasa likitoka jipya utasikia ako ndani. Unaona, so anapenda sana mambo ya Coast. Hata aliniambia, "Mimi ikiwezekana nataka nipate demu kutoka Coast, yani nihamie Mombasa yani." Na ukimsikiza ako serious, anataka kuwa mtu wa Coast. So nimeona amependa sana, na amependa mambo ya Mombasani.
Alright, ninataka nikurudishe nyuma kidogo tena sana.
Ndio.
Wakati ulikuwa unafanya collab naye Khaligraph Jones, ukafanya mziki naye Sudi.
Khaligraph. Ndio.
Kwanza alikuwa anapenda ngoma yake Sudi ambayo alimshirikisha Amelina.
Amelina, ndio.
Sijui mnaikumbuka hiyo ngoma actually?
Kali, kali sana.
Ni kali tena sana.
Sana, deadly.
For you to do a collab naye Sudi, naye Khaligraph Jones, na ulikuwa umeanza story na kuact.
Sudi. Ndio. Ndio.
How did it come up hadi ukakutana na hao wasanii wote?
So Sudi kwanza, Sudi ni msanii kutoka Mombasa, tunatokea sote Mombasani. Back then tulikuwa tunafanya mziki kwenye studio moja. So ilikuwa easy. Yeye akiingia session ya asubuhi, mimi naingia session ya saa 8. So in the midst of hii kurekodi rekodi hapa pale, tukapatana kwenye session moja. Unaona? So tulivyopatana kwenye session moja, ni ngoma ambayo nilikuwa nishafanya inaitwa Vampire. Ni ngoma noma sana. Wacha nikupatie verse moja tu.
Nipatie baba, tuanguke nayo.
Ngoma inaenda hivi. Wenzangu siwashtui na msiogope kuja Coast. Kuna dem ni vampire, kuna dem ni ghost. Stori za Mombasa ukisikia kuna majini, usidhani ni urongo, ni ukweli kama uamini. Kituka saa 3 usiku ndo alitokea msichana mrembo, utadhani malkia. Aliponiangalia kani hypnotize, alikuwa na macho mazuri, yani beautiful eyes. Akaanza kunieleza venye yeye ni mdos na nikimkubali hakuna kitu nitakuwa skos kwa sana. Story story, mimi na huu shori tukatoka pali tulikuwa tukaenda club shori. Akanambia ingia kwenye taxi. Bana.
Na mimi nikaingia kwenye taxi, nikaketi mbele mbele, nikaingia kwenye taxi.
Story ni kali inaendelea yani. So tulipofanya hii ngoma ya Vampire, akanishikia chorus, unaona? Ni ngoma ambayo ili blow sana huko Mombasani, ni ngoma ambayo ni interesting song. Ni jamaa alikuja Mombasa akakutana na dem, kumbe dem ni jini. Na unajua tena mambo Mombasa inasemekana kuna majini, so ni story ilishika.
Nakwambia.
So Sudi yeye tulikutana naye studio. Khaligraph nilirekodi naye kupitia a friend of mine ambaye anakuanga huku Nairobi. Ni katika ile hali ya unajua ukitaka kama msanii lazima uwe una dream big, eh? Unataka kuexpand beyond home ground. Unajua Mombasa ni home na Khaligraph ni msanii anatokea Nairobi, so nilikuwa na ile nataka ku cross border, unajua niende nivuke ningie Nairobi, niwe even a bigger and wider platform nipate, unaona? So a friend of mine ambaye anatokea Mombasa anaitwa Jilo ndo aliniconnect na Khaligraph, alimtumia Khaligraph ngoma, Khaligraph akasikia, Khaligraph akapenda, akaniekea verse, ngoma ikarudi. Then I had to come to Nairobi, nikakuja Nairobi huku tukafanya video ya hiyo ngoma. So ngoma iko hapa YouTube kwa wale
So video imefanywa Nairobi?
Video tulishoot huko Nairobi. Tulishoot hapa Panari, hata si mbali hapa. Tulishoot. So ni kitu ambayo ni mshikaji wangu wa huku Mombasa anakanga huku ndo aliniconnect na Khaligraph. Unajua kama msanii kitu nimekuja nika realize over the years, kutengeza connections ni kitu muhimu.
Ni kweli tena sana.
Yeah, ni kama Genius, unajua huu tunajuana from some time back. So hiyo connection tukikutana tunasalimiana, it's like tuna catch up. So.
So nyinyi watu hawa wawili niko nao kwenye studio, kumbe wanajuana
Au sio? Aswa.
Tunajuana for long, almost 8 years, 9 years, eh.
na hata hawataki kuniambia jamani. 8 years.
Yes, fresh yes.
Eh.
Oh my goodness.
Eh, huyu amekuwa kija Mombasa
I'm running away.
Mimi nakuja kwa Mombasani anani host na tunaongea na yeye.
akipiga mashow aswa. Eh, yani Genius mwanangu yani, unaona?
Eh.
Ah.
Hamna kigeni yani. Sasa wewe ndo umeingia next kwenye chama.
Eh.
Mimi sasa ndo nimeingia next. Lakini nikiangalia the past 4 days, kuna ngoma ambayo umetoa ambayo inajulikana kama Zengua.
Kuja Mombasa. Ndio. Ndio. Zengua. Yes.
Tell me about it.
So Zengua, Zengua, so no, hii misemo semo Mombasani.
Mbona Zengua lakini?
So zengua ni msemo yani ina maana yani kama kuzengulika ni kama kuwa obsessed vile na mtu, unaona?
Ah.
Yeah, unakuwa unazengulika na mtoto wa kike, yani unakuwa obsessed yani na yeye, yani kisa kuchapa yani na kila kitu, maumbile yani vile alivyo, so unazengulika na yeye. So zengua kwa Wakenya yani huko nje leo mjue the new vocabulary ni zengua.
Ni Zengua.
So zengua ni ngoma ambayo nimefanya Mombasani, ka producer moja ndio producer Kailo ndani ya Mombasani, na ni track ni katika hali ya kujaribu kupasua zile boundaries tu. Nimemshirikisha mwanangu mmoja wa chini pia Mombasa anaitwa Happy C, na mwanangu mmoja wa Mombasa anaitwa Echo 254.
Happy C.
Yani hawa ni wasanii kule Mombasa wamefanya fresh na nawafagilia na wakubali sana. Alafu huko Nairobi Reckless pia ni mwanangu. Reckless nilimjua kupitia a producer called Battles, ana studio inaitwa Battles Entertainment, eh. So Battles ndo connect na Reckless. Tukabonga fresh, kamwambia Reckless niko na ngoma na ni ngoma ambayo mimi ningependa mafans wa Mombasani wakutambue zaidi.
Ah.
Maanake unajua wewe ndio kweli ume establish kama genge artist, lakini ukiingia kwenye track inadunda kimombasani kidogo itaongeza fan base yako kule kwetu Mombasa. So alikubali, akadunda kwa track, akaanguka mistari fresh, yani amekill mbaya mbovu yani.
Kabisa.
Alafu APC amecome through vizuri, Echo amecome through vizuri na Zengua ikazaliwa. So tulikamua video na video imetoka sasa iko na 4 days, eh, but inafanya fresh sana sana.
Inafanya poa tena sana.
Sasa hii iko, I think imeingia 42 views, kidogo tu ilivyokuwa nimekaa hapa kwa reception. Sasa tuko 42 42,000 views and still growing yani. Yeah.
Yaani tunazidi kusonga tena sana.
Kabisa kabisa.
Alright, wakati nasikiza matamshi yako unasema Nairobi, Mombasa.
Ndio. Ndio.
Nairobi, Mombasa.
Ndio.
Tukiangazia mambo na mziki kwenye marketing sector.
Ndio. Yes.
Tukikompea Mombasa na Nairobi, ni wapi mziki unajipa poa tena sana?
Ndio. Wajua Mombasa ni home ground. Mombasa ni mahali ambapo nikitoa mziki leo, kesho unafika kila mahali. Yeah, iko that easy. Nashukuru Mungu maanake brand yangu tayari nishai establish, unaona. But sasa sana turidhiki na Mombasa peke yake, maanake Mombasa ni ndogo. Namaanisha nini? Namaanisha kwa mfano nikitaka kwenda show kama Malindi, nitaenda show Malindi at most three times. So anytime I go beyond three times inakaa sasa it's almost some of the normal, eh? So I want to, nataka sasa niende Nakuru, niende Kakamega, niende
Ah, uventure.
Yes, beyond Mombasa.
Ah.
Unaona kama Genius ukija Mombasani, so umetoka huku unafagilia ndugu yangu, so unaona vile kunaenda aswa.
Eh, ndo hiyo eh.
So ni katika hali ya ku cross kila mahali tu, yeah.
Borders. Aha.
So sitaki home ground iwe Mombasani ndo tunacheza peke yake, tunacheza Mombasani and away. Yani that's the whole aim of doing such a collab. Unajua ni track ambayo tunataka ipasue boda, yani ivuke kila mahali.
Kabisa.
Ndio.
Like
Ah, lakini swali moja ni you guys mnafika mahali mnaona song inadupoa, mnaenda, alafu mnafika mahali mnanyamaza nyi wote, kama akina Susumila, akina anaitwa nani huyu alitoa ngoma last week but one, anaitwa aje?
Ndio. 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 Nani wa Mombasa?
Wa Mombasa, alitoa mpaka na Masauti.
Dogorichi.
Dogo Richi. Yani mnafika mahali ni watu wa Mombasa, ikifika ni kama mnafika comfort zone, ama ni management, sielewi.
Dogorichi. Ndio.
Unajua Mombasa raha bana.
Mombasa raha kama na
Unajua pia ametoka Mombasa.
Mombasa raha, Mombasa raha.
So sielewi shida ni
Nakwambia.
Ni so mimi naweza sema tu ni unajua mimi siwezi ongelea wasanii wenzangu, lakini kitu naweza sema ni more of passion, eh. Unaona mimi when I go off and I go a bit silent.
Silence, eh.
Niko upande mwingine natengeza maokoto upande huo acting na action, sawa?
Oh, uko pande ya acting. Eh.
So naweza sema bado niko vizuri manake my face is my brand in face bado inauza upande wa acting kwa TV, na kwangu ni blessing manake sio wasanii wote.
Aha. Ah.
Hakuna msanii Mombasa mwenye kufanya mwenye ni actor, hakuna.
Mwe acting na ni by then ni ukweli.
Yes, I am the only one na nashukuru Mungu yani.
Aya, swali lingine, uko na management team ama oh, uko na management team?
Ndio. Niko na management team. Niko na management team. Sema tu ile sometimes unajua inakuanga fresh kama being in control.
Ah.
of what is going on. Unaona?
Okay.
Kuna mahali manager anaweza fika, kuna mahali manager hawezi fika. Sasa hii manager wangu amjui Genius.
Kabisa.
But unajua personally yani.
Mimi ndo So ni mimi ni mdirect bana, ongea na Genius ama I talk to Genius direct, then we negotiate on the deal. So upande mwingine iko hivyo, ni mtu ana management skills nzuri na mimi nakuja na connections zangu na talent, then tuna combine na tunashikilia shughuli.
Okay.
Yes.
Lakini kuna wakati ulikuwa umenyamaza for 2 good years kwenye kimziki.
Yes, si urongo. Ndio.
Ulikuwa mgonjwa, mapenzi ilikukoroga, kazi mingi.
Nakwambia nilikuwa na act wewe. Aya.
Walai.
Hapo ndo nilijua kumbe niko acting ni kazi. Haki ya Mungu nakwambia, hapo ndo nilijua acting ni kazi.
Hapo ndo ulijua usanii.
Da, nilijua kumbe sanaa, yani ukiona watu kule wako Hollywood wapi wapi, watu wako kazi, sio mchezo. So mimi nilichukuliwa kwa kipindi cha Selina. Nisasema Selina ndo iliniweka nje for 2 years. Selina ilichukuliwa nikiwa Mombasa. Nilikupanda gari kutoka Mombasa nikakuja Nairobi nikafanya auditions. Bro, nikifika kwenye auditions, I tell you, nilipata mastaa yani.
Mpaka unastuka.
Ushaona wale watu unaonanga kwa TV ukiwa mtaani? Hao ndo nilipatana nao live. Sasa unaona? So nikashtuka nikaogopa, nikasema hey, audition imekuja nitapita kweli? Lakini mimi nikacheza kama mimi, nikafanya part yangu, alafu nikarudi Mombasa. So after 2 days I was called, nikaambiwa nimekuwa picked for a role kwenye Selina show, itabidi nirudi Nairobi. So nikakuja Nairobi. Wacha niwapatie story sasa.
Tupatie story.
So Nairobi kwenye set nilivyofika, kwenye set ya Selina inafaa uingie kwenye set 4:30 AM.
AM.
AM. Alafu sio Mombasa raha.
Eh, hujazoea hii maneno hii.
Buda. Hujazoea kurauka. Ndio nakwambia nilijua acting ni kazi.
Ah? Ehe.
Maanake kurauka for 4:30 asubuhi, unakuwa picked na gari la kampuni, unapelekwa location.
Ehe. Aha.
Location ukifika mnakunywa breakfast by 5, by 6:30 mmeshapatiwa costumes na script yako, unaingia kwa set.
Mshaanza.
So unaweza imagine 4:30 asubuhi, alafu kutoka set ni 6:30 in the evening.
Ehe.
Sasa wewe niambie hapo nitafanya mziki saa ngapi?
Also ulikuwa unachukua whole day.
Unachukua whole day, na contract yangu ilikuwa inasema 6 months, una break 1 month, then after 1 month another 6 months.
Tennis. Hey.
Unaona? So ilikuwa niko kazi for the last 2 years, hiyo miaka miwili nilikuwa niko kazi bro. Hapo ndo nilijua acting ni kazi, manake si mpunga unaingia bwana.
Ah, uko sawa?
Manake utamu wa kazi nini?
Ni yeye.
Ni mshahara uingie.
Ndio hiyo.
So kidogo
Fulus.
Fulus.
nikasema kemo au maokoto ni aokote kwanza, huu mziki ni uweke kando, manake bado tasnia moja tu, mziki na kuigiza na kuimba bado kabisa.
Ah. We. Bado uko kwa scene eh.
So I thank God, yani hiyo ilibidi hata nika relocate from Mombasa, manake ilikuwa nachelewa. Unajua watu wa Mombasa tuko slow bwana, kidogo nishachelewa na gari, nishaachwa na ndege mara mbili, yani nikasema sitaki
Nakwambia. Ah.
Ah, da.
tena, maana sasa da hizi story siziwezi, yani kuchelewa chelewa. So nilirelocate Nairobi, nikafanya acting for hizo 2 years. Unasema nilikuwa nimenyamaza, I was busy acting and I thank God for that, manake imekuwa blessing.
Wow.
Yani Selina ni show ambayo imeonyeshwa, hakuna mtu ajui character ya Shocks. Buda, hapo nilifunga kazi, nashukuru Mungu.
Nakwambia.
Aya, kwa kitu sana sana
Lakini Selina ilimtoa tena sana
Si urongo, si urongo.
watu wengi actually watu wengi wanasemaga wanakujua.
hata kuliko mziki.
Kama Shocks.
Yes, wanakujua
Yeah.
Hata si kama musician.
kama
Si kama Rojo Mo.
wanakujua kama artist wa kuigiza, sio artist wa mziki.
Yes. Yes. Kuigiza. Ndio, ndio. Wa mziki, sio urongo.
Kitu kingine nataka kuuliza, album.
Ndio. Album nashughulikia. Toka nikuje Nairobi na vitu ambavyo nimeona yani. Nimejionea vitu vingi paka so far so good. Hata title ya album yangu inaitwa The Big City.
The Big City.
Aha, nice.
Yeah, The Big City. So nashughulikia album at the moment. Majaliwa inshallah next year. Next year around March hapo hivyo kuingia April.
Ah, so ushaanza.
Yeah, naishughulikia.
Project ushaanza.
Projects ni nyingi sana. Niko na another project na Reckless. Simekwambia kama nimefanya na Steve Oak ngoma kadhaa. Na aim kufanya na Tipsy G.
Oh, wasanii wa Genga tu.
Yes, female artist nataka kufanya na Ssaru. So manager ako in talks na hizo team za pia management zao, tuone kama tunaweza combine kitu.
Wow.
Yeah, so
Alright, watu wangu wa Connect, yani hapa ndani anasema je, anataka mziki na Ssaru. Lakini kwenye mziki kuna ngoma ambayo ulimba ambayo ulisema ni President Ruto ni mtu ambaye anapenda maendeleo tena sana.
ndio. Ndio. Ndio.
Acha turudi utuambie anapendaje. Hai, yani tunasema kwamba mtoto umenizingua. Hebu tupatie ka. Hey.
Yeah, nataka nikakupiga introduction kwetu. Mtoto ulivyokifaa, twende kwetu. Mimi nawe mama kivyetu vyetu. Twende kwetu, twende kwetu, Natafuta tafuta ili mimi na wetule. Mombasa utanipata mimi na haso hapa kule. Watoto wende shule, piga madili na kina Sule. Tuvuke boda twende kule.
Alright, ni ngoma ambayo Imekuwa ikichezwa tena sana actually for these past 4 days.
Yes.
Lakini watu wanasema kwamba that Kiswahili vibe yani inatoa watoto kama sisi, yani tuna fall in love.
Eh bwana, eh. I get the feeling. I get the feeling.
Tuna fall in love na mambo na muziki. Kwanza ukiambiwa kwamba unaimbiwa na mtu wa Kibongo, mtu wa Mombasani pale, achana na our DJ Genius.
Bwana.
Turakwira terere. Sisi hatuwezi.
Nyinyi hamwezi kututoa.
Wewe, tuko na Samido wetu wewe.
Yani by the time ufike hizo level, kwanza huyu mwanangu wa PC ame come through buda, yani kashika hiyo kora.
Ah ah.
So usikiaje yani?
Iko poa.
Inakuslap yani, unakuta ai umepiga request tena from the top.
Ah?
Nakwambia. Alright, karibuni tena sana ndani ya Connect. Sasa ni awamu ya kuanguka nayo, awamu ya kufinish kumalo. Zungumza nasi pale kwenye mitandao ya Facebook Radio Maisha, pia unaweza zungumza nasi kwenye 0719012700.
Yes sir.
Tupige simu, tuambie msanii akwaje, msanii Rojo akwaje, mnataka afanye kolabo na nani tena? Amefanya kolabo na Khaligraph Jones, amefanya kolabo naye Sudi.
Yes sir.
Nyinyi mnataka afanye kolabo naye nani? Hello Radio Maisha.
Hello Jitabi na Genius.
Yes sir.
Tuko poa tena sana. Hebu ongea na msanii hapa.
Hello msanii Rojo.
Oya. Yo, yo, mambo vipi?
Fresh fresh barida, unabonga na chokora Makueni.
Au sio?
Mazee najua huwezi kumbuka but nimesoma nawe pale Mombasani class 3.
Eh?
Eh?
Ah, I say.
Walai.
Hapo umenifunga bao.
Shule gani?
Shule gani?
Hata napenda ngoma zako mazee, unajituma music na kuact sio mchezo.
Ndiyo kabisa mzee.
Big up na Mungu akubariki.
Nasema asante, Mwenyezi Mungu akubariki pia. Makueni huko wasalimie wote, au sio?
Alright, hello Radio Maisha.
Yes, DJ Dani.
Hebu ongea na msanii hapa.
Naongea.
Ehe.
Msanii.
Oya oya, inakuaje?
Ah, ngoma ziko sawa lakini umepotea nyingi sana bwana.
Eh bwana, nipo kwa sasa, yani nipo sana yani ukisikia yani kazi zinakuja, kazi zinakuja, au sio?
Tunataka kitu mpya, tunataka kitu mpya.
Ndio kitu mpya, ndio hizi nguo tumekuja kuiwakilisha sasa, au sio?
Ndio hiyo.
Alright. Hello Radio Maisha.
Hello.
Tafadhali ukipiga simu punguza sauti ya redio.
Ya redio.
Unataka kutusikia kwenye redio ama unataka kutusikiza kwenye simu yako
Ama unataka
Anataka kujisikia kabisa.
jamani? Nakwambia. Hello Radio Maisha.
Engineer Nimo.
Engineer Mimo kabisa, hebu ongea na Rojo hapa.
Jambo brother.
Oi, inakuaje? Mambo vipi?
Ah, mambo safi sana hapa ni Laikipia, unashika kushika.
Laikipia massive, big up sana Laikipia yani shukrani kwa support.
Laikipia massive hapa karibu na Nairobi Center unapata Engineer Nimo. Ah, mziki zako ziko juu.
Shukran ndugu yangu.
Ya, endelea tu hivyo, tutakusupport as fans.
Safi njia Engineer Nimo, fika pale YouTube, ngoma iko hapo, nenda achilia comment, like, alafu subscribe kabisa, au sio?
Ni sawa, ni sawa.
Shukran mzee.
Alright, OT OT.
Jitabi, mambo vipi studioni?
Aha, niko poa, sema ra.
Rat.
Sema yo.
Oh.
Oti oti ule mchele kutoka hapo Kirinyaga.
Au sio? Mambo vipi mzee?
Mambo vipi msanii?
Niko fresh, uko chonjo?
Niko chonjo kabisa, tunashukuru.
Kirinyaga munapata nzengua inawazengua huko?
Kirinyaga tuko mbele pamoja, inatuzingua vibaya sana. Napenda ngoma yako sana
Nimesema asante, shukran ndugu yangu.
kabisa, tunashukuru siku zote.
Hapo sawa, nipe yo.
Yo.
Au sio?
Alright, tunazidi kusema kwamba hapa ndani ya Connect tuko na msanii Rojo, lakini before uondoke kwenye studioni kuna maswali ambayo watu wamejiuliza pale.
Ndio. Kweli.
Wanasema kuna ngoma ambayo ulikuwa umetoa ya Ruto ukisema kwamba everything is all about Ruto. Wakati ulitoa ile ngoma na ukiangalia sasa hivi mambo na economy, mambo na uchumi, unaonaje utaenda uredo hiyo ngoma tena ama ngoma iko sawa?
Wacha nikwambie kitu. Ile ngoma bana, mimi nilishikishwa mpunga wakati ule wa kampeni. Ile ni ngoma nilifanya wakati wa kampeni.
Aha. Ah, so watu pale ilikuwa kazi.
Sasa pale nilikuwa niko job and I thank God for the job.
Ehe.
Na ilikuwa kuna ilileta controversy maana kuna wale mafans wananipenda.
Ah.
Mimi Personally. Na walikuwa kwa they are not into that. So ile ilikuwa niko kazi jamani, naomba munielewe mafans huko nje, nilikuwa niko kazi. Kama wewe unavutafuta unga huko nje, na mimi nilikuwa natafuta unga hivyo hivyo, unaona?
Pia ulikuwa unatafuta.
It has nothing to do with anything. Mimi si mwanasiasa, but I thank God, yani manake after pale Maokoto aliingia na Maisha ikaendelea, unaona?
mambo ikaendelea.
So ile ilikuwa ni ngoma ambayo nilifanya for campaign na ni ngoma ambayo nilitumia for campaign. Ever since nimeona da,
Kimekuramba.
Yani kimeniramba full, yani mpaka nasema da, I wish I knew, I wish I knew.
You wish you knew earlier.
I wish I knew.
Lakini tukiangazia pia na mambo na uigizaji, umekuwa a very big superstar. I cannot lie.
I thank God for that.
Tukiingia pale kwenye Selina, tukiingia pale kwenye ni Moyo.
Moyo, Moyo ilikuwa Yeah.
Moyo. God damn it.
Yeah, alafu Alafu nilikuwa kwa Hula Baloo.
Hizo vipindi zote aje sasa? Hula Baloo.
Nimekuwa kwa Njoro wa Uba. Alafu nimekuwa kwa The Pink Ladies na kina Azziad. So the latest project ambayo hii nawapatia exclusive kwa mara ya kwanza wa Kenya huko nje wajue, nitakuwa kwa kipindi kinakuja kinaitwa Faraja.
Faraja.
Yeah, so hiyo ndo the next project ambayo niko ndani. Faraja ni series moja moto. Hapo anacheza huyu jamaa ambaye anatoka side za Limuru. Wacha ni break it down kidogo to how the show is going, eh. Kijana anatoka side za Limuru. So side za Limuru kule nimepigwa na mashida nini na nini, then niko na rafiki anamwambia, bana, nataka kazi bwana, mambo kukaa huku Limuru tumechoka na kuchuna majani chai. So ananiambia kuna mchongo Nairobi bwana, umeitiwa na niweza kuchukua nawe pia twende tukafaa. Si mimi nakuja Nairobi, sijui naja kufanya mchongo gani. Kumbe mchongo bwana ni dirty deal, unaona? So mimi naingia kwenye dirty deal bila kupe. So katika ile dirty deal kuna mshikaji pale ana dedi. Mshikaji anakufa. So mshikaji akikufa, since mimi nimeframiwa ndo nimefanya na kuwa trapped between, bana sikiza, niende either uendelee kunifanyia kazi ama nikupeleke jela, unataka gani?
Kazi, ama
So Very interesting story inaitwa Faraja.
Very interesting hiyo.
Yani baada ya kilio ni faraja. Sasa hiyo baada hiyo utaona tu hiyo kilio, yani ndo baada ifika kwenye faraja. Ah, ni show itawabamba. I promise you that.
Lakini tukiangalia pia the way you bring out the real you sasa hivi tukiwa kwenye studioni na the way you bring out yourself pale kwenye vipindi ni vitu mbili tofauti. So that's the real you pale kwenye script ama unafuata script?
No, ni more of kufuata script. Alafu I can say, unajua si kila mtu anaweza kuact. Na ukitaka kujua si kila mtu anaweza kuact, wewe jaribu tu simame kwenye kioo alafu uweke hasira, uone kama hasira itatoka
ama haiwezi.
Eh, mi haitatoka.
Ama mtu hajakukosea, simama tu kwenye kioo alafu jaribu kulia, uone kama machozi yatatoka ama yatatoka. Kwa hivyo acting ni ngumu, sio eti ni kitu rahisi. By the time ufike pale kwenye set, ukae mbele ya kamera, uambiwe action, uanze kudeliver scene inasema alikuwa na hasira akampiga kibao.
Ukapigwa kibao.
Eh, sasa hiyo by the time ifike hapo ujue ni lazima uko in character yani. Eh, unaona?
Fanya hivyo jitabi.
Eh, kuifanya.
Hebu tufanye. Nilikuwa na hasira.
Acha nifanye alafu afanya tuone. Hebu fanya tuone.
So hiyo unatoa. Wewe unajua umenikosea. Mwehupa.
Ai.
So lazima itoke. So unaona huyu amefanya mchezo.
Na wewe umekuwa serious.
Eh.
Umekuwa serious.
Hivyo ndo inafaa. So anytime you get a role ni mpaka uwe kudeliver. So mimi wa acting pale ni mtu mbaya tu kwenye acting kama Shocks kama nani, lakini in real life me I'm a cool person na kuna vile tu yani I appreciate yani. When somebody director huwa uniambia sana, the director ni Ruben Odanga, uniambianga ukiona mafans wamechukia karakta yako ama hawajapungika na venye unafanya kwenye script, that then know you're doing a good job.
Yeah, that is true.
Wamekuchukulia personal yani.
Personal, yani
Unajua kuna actor mmoja unaweza kuwa yani hiyo role imemuingia mpaka in real life mnamchukia yani.
So, siku moja nimeenda hapa Mombasani kule Makadara Coast General Hospital. Tumeenda kutembelea mgonjwa. So katika ile hali ya kuingia, me and a couple of friends tumeenda kuona mgonjwa. Kuna mama mmoja wa Kiswahili alinikasirikia sana. Akaniambia, "Kijana, mbona unafanya hivyo wewe?" Kamuuliza, "Nini ma?" "Kwa nini unafanya hivyo kijana?" There's a scene nateka nyara mtoto. "Kwa nini umeteka nyara mtoto watu?" Nikamwambia, ah, ndo nigundue kuwa yeye ananiambia mambo acting. Nikamwambia, "Mami, ile ni acting." "Hapana, usifanye hivyo."
Amechukulia personal yani.
Yani huyo mama alinifokea yani kiasi cha kwamba mpaka nikashtuka. Eh, Kwani kuendelea nini? Oh, nilivyogundua ni acting, akamwambia ile ni acting. Come cool down, akaelewa kuwa ni acting. But sasa unaona ikifika hapo, mtu akikuona live bado yuona kama amekuona kwa TV, anaanza kuona vile vitu amekuona. Yeah, but so naweza sema tu ni delivery, kazi ni nzuri yani.
Kazi ni nzuri.
Ndio.
Alright, sisi tunasepa zetu, lakini watu wanazidi pia kusema kwamba unafanya kazi nzuri tena sana hapa ndani ya Connect. Sisi tunakupatia maua yetu kabisa.
Shukran.
Uendelee kufanya kazi ambayo unaifanya pale nje.
Shukran.
Before tukuachilie, watu watakufuatilia wapi? Wanapata muziki yako wapi?
Yeah, so kila mahali, kila mahali ni search utanipata kama Rojo Mo, kila mahali ROJO na space unaweka MO. Kwenye Facebook nipate kama Rojo Mo, kwenye Instagram nipate kama Rojo Mo, kwenye Twitter nimefanya Zengua Challenge pale, ingia yani anywhere you are in Kenya, fanya Zengua Challenge pale, just sing the chorus, piga mistari kidogo nirushie, mimi nita repost yani pia nikuweke mbele, nikufanye celeb kimpango. Alafu muhimu sana ni pale YouTube, ingia YouTube, Zengua imetoka iko pale. Sasa tuko 42,000 views and still growing. Nenda watch, like, share na mabeshte, yani ngoma izidi kupanda. Unajua tunaingia festive season. Mpaka tukiingia club yani December pale mashow tukienda kuwakilisha nini, kila mtu anaruka na Zengua. So ingia YouTube pale, subscribe, share, ripua ngoma tu, yani ngoma ifike mafans wote huko nje.
Nakwambia.
Alafu December we'll be doing shows, tutakuwa tunatembelea. Ingia kwenye Facebook pale niandikie area code yako ni gani na wapi unataka tukuje show, tutakuja December tuje tuwatumbuize. Unajua sasa nikiingia kwenye show naingia mara mbili. Naingia kama actor yule Shocks wanamuonaga kwa TV sijui nini nini.
Artist.
Alafu naingia kama msanii wa kuimba.
Msanii.
Kwa hivyo unaja kuwaroga na kila njia yani, au si?
Kabisa.
So thank you so much for coming.
Mpango mzima. Yeah.
We appreciate you.
Thank you.
Tutapush muziki, tutapiga pale rotation, don't worry.
To the fullest, to the fullest. Yani mafans huko nje they can request for the song. Ni hapa hapa ndani ya Maisha tutachezewa, au sio? Yeah.
Lakini sasa kiangalia pale kwenye Facebook before uondoke, kuna mtu ananiambia hapa, akijitabi ili swali lazima muulize. Mbona Ssaru wa Manyaru?
Mtoto mkali naweza sema hivyo, na pia ni mkali. Unajua artist to artist lazima tu appreciate yani. Ni vile nimekwambia saa zile tu, unajua real ndo na recognize real, unajua. Yeah, Genius ni mkali, tunampa mawe yake, ni mkali. So when it comes to Ssaru, Ssaru ni mkali. Tukifanya nyimbo itakuwa ni better. Unajua tutakuwa tunaonesha tu kila mtu prowess wake from each side, so ni ngoma ambayo najua itafanya poa. Ndio maana Ssaru ndio. Yeah.
Alright, thank you so much for coming through. Acha Mwenyezi azidi kukubariki na azidi kukupatia sauti. Uendelee kutoa madamdam pale nyokani jam zengua.
Zengua. Zengua, zengua, Twende nawe.